And in similar news, low turnout has been witnessed in Kakamega ODM party primaries compared to previous years. This scenario has been linked to ODM supporters protesting the move by the party to allow them to vote for only 15 wards out of 60 in the county, as the rest have already been issued with direct tickets, most of them through consensus. And as Willie Lusige reports, ODM supporters in Kakamega are now divided into two camps.
Short queues on major ODM primaries voting centers was a clear indication that a huge number of ODM supporters did not turn out to vote. Voters started arriving at the polling centers across the county from as early as 7 a.m., while voting commenced in most of the centers at 8 a.m.
Nimekuja hapa kuchagua mtu mwenye nataka, nimepata maneno iko sawa, tena saa hii sio makaratasi.
Tumekuwa na a very peaceful exercise. Hatujaona jambo lolote ama kusumbuana ama watu kuvurugana ama kupigana huku na huku na kule.
Kakamega County being one of the key strongholds for the Azimio One Kenya presidential hopeful Raila Odinga in Western Region, voters praised the digital voting system used in the nomination exercise.
Matokeo nitakubaliana nayo kwa sababu sio makaratasi, ni kitu ya kuponyesha. Ukishaponyesha kidole inaenda kwa system.
Process zingine tumekuwa tukitumia kwa miaka ambayo imepita, ilikuwa na loopholes mingi sana. Wale maaspirant wakora walikuwa wanaenda wanamaki makaratasi, wanakuja wanatupa kwa ndoo, lakini hii ya leo naona kama iko sawa.
However, the voters protested the move by ODM party to issue direct tickets to aspirants in 45 wards, leaving them with an option of voting in only 15 wards.
Sisi hatungechukua hiyo hatua kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanafikiria ukichukua hiyo laini ya consensus, watu wanafikiria ni kama kuna mtu mmoja amefanyiwa mapendeleo, na tukaona tukiwa na hii exercise kila mtu ataridhika.
Many were furious after they were informed that they could not vote for their favorite ODM governorship aspirant, women rep and MPs, as all of them had been issued with direct tickets after reaching a consensus.
Sasa wenye walichukuliwa direct hao, hiyo ni makosa. Ilikuwa inatakana uchakue mtu mwenye unataka. Unajua sasa mtu akipewa direct, huyo mtu umtaki, hiyo ni mbaya.
The senatorial race seemed to have irked the voters the most. ODM supporters in Kakamega are already divided into two camps after the party denied supporters an opportunity to vote for their preferred senatorial aspirant. The party told the voters that the contest between Brian Lishenga and Simaoni Ndombi will be decided through consensus.
Mahali penye kuna watu wawili au watatu wanagombea, tungekuwa na exercise kama ya leo, ndio hata ikiwa iwe kwa ugavana hata kwa usenate, ndio kila mtu aridhike kabisa na aone kuna demokrasia mzuri.
Hii shughuli ya kura naona kama iko sawa, kitu kama 85%.
With party primaries underway across the country, most of the ODM supporters have expressed their happiness that this year's primaries have been conducted in a peaceful and free and fair kind of an environment. But there are some who are yet not happy with the consensus that has been made, especially in terms of other positions. Willis KTN News, Muliro Garden, in the county of